Nyakundi.
Yes, omusawo sino atase kulukulu mwana wa mbimbi.
Sinwete syafututu.
Siakulukutu.
Mwana munyambere, mwana musututu.
Oh, mwana munyambere, mwana ki.
Hiyo ki. Ki. Mwana munyambere, mwana musututu.
Oh, mwana munya. Sasa wewe unaniambia ni mimi yangu hata sio ki. Yangu ni ki, yako ni ki na padlock. Alafu hata mwenye anakata hiyo ki yako hapo kando.
Nyakundi.
Eh?
Unajua hii ni festive season. Sasa saa hizi watu tunategemea tu Yesu Kristo mwana wa Nyasaye.
Yeah, kama amenirisa, kwanza vile alizaliwa.
Yeah. Eh.
Nimekula, I think ni kama alizaliwa area yetu. Juu nimekula sana, walipika vitoweo.
Eh. Eh.
Manze naenda kwa jirani napata amepika omena. Omena kuiona huko ni ngumu.
Ni ngumu.
So ni kama alizaliwa around.
Huyu Yesu anaweza nyima mtu baraka.
Ah. Andreas, labda wewe ni mtambaji tu. Unafanya tambi nyingi.
Oweka ni mtenda dhambi anachukua baraka zenye angekupea.
Anaziweka kwa mwingine wa.
Na sasa umewahi jiuliza ni kwa nini Petro alimkana Yesu mara tatu? Hata jogoo inawika mara tatu, lakini Petro anasema Yesu sikujui.
Ah, yes, alimkana. Mimi shida wangu iko hapo kwanza kwa jogoo. Jogoo inaukaje mara tatu?
Sasa unajua labda iliwika kulingana na Biblia, utatu utakatifu. Iliwika.
Mi from kutoka hiyo story yako kitu naweza deduce ni as an analogist ya kwamba hiyo jogoo haikuwa ya Mluhya. Haiwezi wika mara tatu.
Mi naona jogoo iliwika kwa jina la Baba, ikawika kwa jina la Mwana.
La Mwana. Oh, la Roho Mtakatifu.
Ne.
Kumaliza bado Peter anamkana Yesu.
Anamkana, unaona?
But I think lembe walikuwa kulikuwa na kasida. Lakini wewe unakanaje mtu mwenye amekusaidia kupata samaki wengi?
Ya.
Mtu mwenye mkiwa na shida mnataka divai, hamna do, anatafuta maji, anageuza inakuwa divai. Mnapiga mbwembwe.
Pato huyo Petro pato ndio wenye walikuanga tu pale kwa maji wakikaa siku mzima mpaka jioni hawapati samaki.
Hakuna samo, hawapati samo.
Lakini labda kuna shida.
Hakuwezi kuwa na shida. Mtu mwenye amekusaidia ukatembea juu ya maji akakusikilia. Bro, mimi unisaidie kutembea juu ya maji, hatuwezi kosana. Hatuwezi. Maji ni
Yaani nakusaidia ukikata maji.
mimi nakata maji unanisaidia, unataka nikae juu ya maji.
Nyakundi, umewahi kaa tu chini ukatafuta huyo Petro kiroho, ukamuuliza ni kwa nini ulikuwa unakana Yesu? Labda kuna wakati Yesu amewahi mnyima tu chakula, ama amewahi mfukuza tu kati ya wanafunzi wake 12, anamwambia we Petro.
Acha una kitu kipeka mmekaa watu 12 anasema safu wote usipatie huyo. Anasema Petro ama toka nje. Petro alikuwa Mluhya basi. Akiona vendetta kama hiyo, huyo alikuwa Mluhya.
Mimi naona hivi hata reason nyingine si ni watu 12.
12.
Sasa Yesu ndio coach, alafu ingine ni team, so ndio uweke wa players kwa field lazima wakuwe 11.
Oh. So Peter alikuwa substituted mara nyingi, akaamua wacha na yeye akane mtu.
Anakuwa either lineman ama cheering squad.
Mtu sio chiali yule mtu wa kurusha mpira. Nimefanya hiyo kazi sana. Unaenda nje mpira, alafu unapiga mbali. Unaenda unachukua mpira kutoka huko. Ikienda nje unawarushia yenye uko nayo.
Kumbe umewahi kuwa tomboy.
Tombo ya ball boy. Wacha ujinga.
Oh.
Wacha ujinga. Unanitusi hapa kwa sababu ni Peter.
Pole.